Moja kwa moja hadi comment section. Huyu ameona yule anti alisemanga hata wai graduate. Huyu alizaliwa na kwiki. Gachagua alianza hivi. Unazima main switch, kila mtu ananyamaza. Hadi yeye amecheka akajiuliza, teacher, si nilikushow mimi ni mnoma? Karibu amalizie na Jowi Jowi. Kijana anasema tumalize hii kitu tutoke hapa. Kama huyu ni mtoto na mamake je?
Good evening. Habari zenu? Mimi naitwa Mama Tawa kutoka Baringo. Uko Sacho.
Guys, ndo maana siwezi nunulia mamangu smartphone juu namjua.
Mwenye natoa tawa na usa Nairobi.
Moja kwa moja mpaka pale comment section. Wakenya wanasema aje kuhusu huyu mama mwenye tawa?
Mwenye nanijua anajua.
Unaingia TikTok kutoa stress, unapatana na mamako anakupea depression.
Ona hiyo milima, milima na mabonde.
Mam, si nilikuacha last month ukiwa sawa? Ugonjwa ilianza lini?
Ile bali imepanda mpaka nachoka mbaya sana.
Kwani nimebeba bando za 1970s?
Good evening. Habari zenu?
Mama kasema kutu evening.
Mimi naitwa Mama Tawa kutoka Baringo.
Nani amefunza waganga TikTok?
Huko Sacho. Mwenye natoa tawa na
Mam, what are you doing here? Aki lazima dada ataona hii.
nauza Nairobi. Mwenye nanijua anajua.
Sina haraka tena na live. Nitatrend uzeeni.
Ona hiyo milima, milima na mabonde.
Tawa mwenyewe anasema nini akiulizwa?
Ile bali imepanda mpaka nachoka mbaya sana.
Guys, wacha niwasalimie tena. Kutu evening. Habari zenyu?
Good evening. Habari zenu?
Sasa huyu kusema ukweli, ladies wenye wanavaa hivi wamebaki tu watatu. Mmoja ndio huyu au wawili sijui wako wapi. Moja kwa moja hadi comment section. Wimbo alisikiliza jana, so leo ni kudance tu. Kumbe kuna mgeni TikTok na msemi sijapenda. Hii ndio silent song sasa. Jina la nyimbo tafadhali.
Oh my God.
My favorite song. Hawa ndio Waefeso. Niwaambie jina la hii song sasa.
Moja kwa moja mpaka pale comment sections, watu wanasema aje kuhusu huyu dada yetu, kwani mata iko 50 floor. Very happy seeing someone taller than me. Wa, kunaendaje? Ama ni timu Kasongo? Hiki ndicho kiumbe cha chapu nani? Mwingine akaamua kumuuliza, hiyo ni urefu yote unatoshea kwa kitanda kweli? Ilikuwa niulize hivyo pia. Kuna mwenye amefikiria papaya, hiyo kitanda utato muache nayo. Nilijua tu comment kama hii lazima ipatikane.
Huyo ndiye aliniipia urefu. Hii ni network booster ama? Mungu niondolee hiyo comment yenye nilikuwa nataka kuandika. Andika tu ama ishaandikwa. Kwani kuna effect ya kurefusha? Hii ndio inaitwa taproot. Ungekuwa na hiyo height hata ungekuwa na PF. Mtu anaweza dhani ni filter, kumbe umenikumbusha acrobatic show. Lakini hii ni hatari. Guys, kujeni muone mahali booster ilipotelea. Huyu aliumbwa na matope zote zilikuwa zimepaki. Kwani ndiye aliumbwa wa mwisho? Kuna mwenye analia hapa, atoshei kwa simu yangu, nifanye aje? Pasua kwenda juu. Viumbe vya ajabu, wahenga hawaamini. Huyu ndio alikuwa mtoto wa Goliath kwa Biblia. Mwingine akaamua kumwambia, inama kidogo utoshe kwa simu yangu. Na bado hajafika 18 years. Mtoto mchanga.